Watu watano wa familia moja wameaga dunia baada ya gari walimokuwa kusombwa na maji katika kaunti ya Kajiado. Haya yamejiri huku kaunti 21 zikiathiriwa na mvua inayoendelea kunya sehemu mbalimbali nchini, huku maeneo ya Murang'a, Taita Taveta na Tana River yakiathirika zaidi.
Maafa ya watu watano wanaotajwa kuwa wa familia moja yalishuhudiwa katika eneo la Ngatatoek, kaunti ya Kajiado. Watano hao wanaojumuisha watoto watatu na watu wawili wazima walikuwa wakisafiri kutoka Namanga kuelekea Bisil baada ya kuhudhuria harusi nchini Tanzania. Kamanda wa kaunti hiyo Daudi Loronyoke akitoa wito kwa waendeshaji wa magari kuwa makini.
Ukiona maji mahali iko, unaweza simama mahali na ungojee ipite.
Katika eneo la Madogo, kaunti ya Garissa, wakazi wamelazimika kuhama makwao na kutafuta maeneo salama baada ya mto Tana kuvunja kingo zake na kusababisha mafuriko.
Kuna pale tunaenda kukaa, tunateseka kwa barabara. Tunaomba tafadhali serikali mtuweze kutusaidia jimbo la Garissa.
Hali si hali kwa wakazi hapa sasa, wakiitaka serikali kuwapa makazi mbadala na msaada wa chakula. Hali ya kibinadamu ikidorora, kwani huenda kukazuka mkurupuko wa maradhi yanayotokana na maji chafu. Katika kaunti ya Murang'a, wakazi wanaishi kwa hofu ya maporomoko ya ardhi, kwani tayari kumezuka dalili zinazoonyesha kuwa huenda kukashuhudiwa maporomoko. Asasi za serikali zimetoa wito kwa wakazi hapa kugura maeneo ya mabonde, ikizingatiwa kuwa eneo hili hushuhudia mafuriko ya mara kwa mara.
Hii maporomoko ilikuja hapa chini, boma iko, kuna watu wanalala huko, kuna mifugo. Sasa tunauliza tutafanya nini ama tutaenda wapi? Juu hata leo usiku kukinyesha hatuwezi kulala huku.
Zaidi ya familia 27,000 katika kaunti 21 zinakumbwa na mafuriko kutokana na mvua inayoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali. Kaunti zilizoathirika ni pamoja na Marsabit, Wajir, Mandera, Tana River, Turkana, Elgeyo Marakwet, Kitui, Meru, Kajiado, Nandi, Kwale, Garissa, Murang'a, Busia miongoni mwa kaunti nyinginezo. Hassan Mugambi, Runinga ya Citizen.